Ndugu yangu, kwenye mahusiano huwezi kupata mtu wa peke yako, hiyo ni uongo. Huwezi kupata mtu wa peke yako. Huenda either umkute mwanaume kaachana na mwanamke wake ndo utakuwa naye, lakini useme eti yo basi labda wewe ukamuumbe mwenyewe, umchukue umtengeneze awe mdoli, akishatoka nani umpe na kiroho tena, ndo atakuwa kwako peke yako.
Mbaya.
Wewe ulosema hivyo, wewe mwanaume wako ulokuwa naye umemkuta kwa peke yake, so ulimkuta tena na historia. Kila binadamu ana historia yake, kwamba nilikuwa na huyu nikatoka na huyu nikawa na huyu nikaja kuwa na huyu huyu nikashindwana naye, sasa hivi ndo niko na wewe. Basi na mimi hivyo hivyo, mimi sijawahi kumkuta mtu yuko na mpenzi wake.
Nimemuuliza leo mpaka dakika ya mwisho, anidanganya.
Nachukia kwanza, siwezi kuishi na mwanaume wa mtu kwanza.
Alikuwa na amani kabisa.
Yaani kwamba eti ni mwanaume anaishi na mwanamke wake afu nimwambie kwamba eti oh, achana na mwanamke wako afu uwe na mimi.
Kuna sauti
Kwanza huo ni ujinga, siwezi kufanya huo ujinga.
inasema baba hayupo.
Aidha mimi niwepo na yeye akiwa naye, au siwezi labda kuwa naye, yani siwezi, sina moyo huo, nitamwambia nimeshindwa, bora tuendelea na mtu wako, mimi nitatafuta wa kwangu, naye aloachika huko tuungamane.
Uko wapi baba yangu ambaye anaaminika?
Lakini ukija ukasema kwamba eti oh, mimi nilimchukua mwanaume wa mtu akiwa katika yuko na mwanamke wake, sijawahi katika maisha yangu,
Nina uhakika baba ndio kachoma shamba
sijawahi kufanya hivyo vitu, kwa sababu kuna leo na kesho.
Sitaki kumsikiliza.
Leo nimemtoa mwanaume kwenye ndoa yake nikamchukua mimi, akamwacha mwanamke wake. Kesho mimi, kwa sababu sasa hivyo ni malipo hapa hapa duniani na hata hayachelewi. Hey, tuingie hapa hapa kwenye point. Ulisema nilimkuta mwanaume na wake hawa wawili na mimi niliingia, lakini sikusema kwamba eti waache wanawake zako uwe na mimi. Sijui mnanielewa. Nimesema either nimkute na mke wake niwe naye huku anaendelea na mke wake, niyakubali hayo, ama mimi nishindwe niondoke. Vikinishinda nitafute mwanaume ambaye na yeye labda alikuwa na sekeseke lake ameachana naye kaanza kuwa na mimi, lakini sio mimi nimkute mwanaume na mtu wake na mke afu nimwambie hamwache mke wake niwe naye mimi. Nafsi inanisuta, siwezi. Tumeelewana? Kwa sababu leo unamwachisha mtu kwenye ndoa yake, hujui walivyoanzia, wametoka wapi, kesho anakuja na kukuta wewe, utajisikiaje? Eti dada wewe unaweza? Eh? Eti dada wewe unaweza? Eh? We biharusi.
Nimepata ka ujumbe kidogo tu.
Biharusi umepapata biharusi eh? Kweli. Eti wewe unaweza kumwachisha mtu kwenye ndoa yake?
Hapana, hapana.
Haiwezekani. Kwanza hata watu walikuwa karibu lazima watakuona wewe una matatizo.
Yaani siwezi.
Wewe unajuaje watu walivyotoka?
Mimi hata mimi nilivyokuwa kwenye mahusiano, mwanaume wangu alikuwa yuko kwenye mtihani sana kwenye ndoa yake, lakini nilimwambia usimwache mke wako, endelea naye.
Kabisa.
Lakini mwanamke mmoja alikuja akaondoka bila kufukuzwa, mpaka mwanaume akaamua kutangaza ndoa.
Hautakiwi. Akaondoka mwenyewe bila kufukuzwa, umeona?
Kitu kwenye mahusiano, mke wake bila ananielezea, namwambia hapana, usimwache, mimi niko tayari kuolewa mke wa pili.
Lakini usiulikubali. Wa pili, sawa?
Mwanaume anaweza kuambia uko tayari? Naambia kweli, uko tayari kweli, hivyo hivyo, nakwambia hivyo.
Ndiyo, ipo hiyo.
Mwisho wa siku yule mwanamke sasa yeye ndo ana mambo yake ya ajabu.
Sasa unajua kuna mtu mwingine. Ni kweli.
Mwisho wa siku kaona anajishtukia, akajiengua mwenyewe.
Yaani akaona bora atoke. Sasa unaona.
Katoka tena akablock kila kitu.
Umeona?
Yaani kaondoka yeye mwenyewe. Mwisho wa siku akamwambia nataka tu kuja kuchukua vitu vya ndani. Mwanaume akamwambia njoo chukue.
Njoo chukue.
Akaja na gari akabeba. Mwanaume akamwambia
Sasa unajua, ngoja nikwambie kitu. Unajua kwenye maisha watu wamekremisha. Mtu anaweza akaja, umeona sasa yule mke wake aliondoka. Anaweza wewe tayari umeshakuwa naye. Ushaona mmefika hatua fulani. Baadaye anaweza akarudi akakwambia wewe umemwibia mke wake, mume wake.
umeona eh? Lakini nishakwambia mimi niko tayari kuolewa mke
Ndio iko hivyo yani. Yaani mimi nachukia, yani hamna kitu sipendi kama hicho eti nimwambie mtu kwenye mahusiano watu hawaelewi.
kwenye masuala ya mahusiano.
Yaani mtu anaangalia hiyo.
Ila kama mtu amepitia anaelewa.
Kuna wengine wanaelewa, kuna wengine hawaelewi. Hata umuelewesheje mtu hawezi kuelewa. Yaani kwenye mahusiano yako hivi sana.
Ila wanaopitia pitia wanaelewa sana sana. Lakini anayekurupukia
Yaani kwenye mahusiano iko hivi, aidha umkute mtu na mkewe na wewe ukubali uwe mke wa pili au uwe tu, unaelewa?
hata watatu.
Lakini uwepo, lakini ukubali kila anachokwambia.
Uko wapi?
Hata akikupigia simu akwambia niko na mke wangu, basi we baki.
Nimekupigia simu, nilikuwa maeneo haya hapo, niko kwa Esma hapa ndio.
Lakini sio mtu anakwambia eti umemwachanisha mtu na mkewe.
Kwa unapata sasa niko hapa dukani.
Hapana, kunaga hivyo.
Hapa shuka Afrika sana hapa. Ukishuka tu Afrika sana shuka upande.
Ndugu yangu, raha. Ndugu yangu, kwenye mahusiano huwezi kupata mtu wa peke yako, hiyo ni uongo. Huwezi kupata mtu wa peke yako. Huenda either umkute mwanaume kaachana na mwanamke wake ndio utakuwa naye, lakini useme eti yo basi labda wewe ukamuumbe mwenyewe, umchukue umtengeneze awe mdoli, akishatoka nani umpe na kiroho tena, ndio atakuwa kwako peke yako.
Mbaya.
Wewe ulosema hivyo, wewe mwanaume wako ulokuwa naye umemkuta kwa peke yake, so ulimkuta tena na historia. Kila binadamu ana historia yake, kwamba nilikuwa na huyu nikatoka na huyu nikawa na huyu nikaja kuwa na huyu huyu nikashindwana naye, sasa hivi ndo niko na wewe. Basi na mimi hivyo hivyo.
Nimemuuliza leo.
Mimi sijawahi kumkuta mtu yuko na mpenzi wake.
Mpaka sekunde ya mwisho bado anidanganya.
Nachukia kwanza. Siwezi kuishi na mwanaume wa mtu kwanza.
Alikuwa na amani kabisa.
Yaani kwamba eti ni mwanaume anaishi na mwanamke wake afu nimwambie kwamba eti oh, achana na mwanamke wako afu uwe na mimi.
Kuna sauti
Kwanza huo ni ujinga. Siwezi kufanya huo ujinga.
inasema baba hayupo
Either mimi niwepo na yeye akiwa naye, au siwezi labda kuwa naye, yani siwezi, sina moyo huo.
Uko wapi baba yangu ambaye anaaminika?
Nitamwambia nimeshindwa, bora tuendelea na mtu wako, mimi nitatafuta wa kwangu, naye aloachika huko tuungamane. Lakini ukija ukasema kwamba eti oh, mimi nilimchukua mwanaume wa mtu akiwa katika yuko na mwanamke wake, sijawahi katika maisha yangu,
Nina uhakika baba ndio kachoma shamba kumtuma mtu
sijawahi kufanya hivyo vitu, kwa sababu kuna leo na kesho.
Sitaki kumsikiliza.
Leo nimemtoa mwanaume kwenye ndoa yake nikamchukua mimi, akamwacha mwanamke wake. Kesho mimi, kwa sababu sasa hivyo ni malipo hapa hapa duniani na hata hayachelewi.
Unaongelea surprise?
Hey, tuingie hapa hapa kwenye point. Ulisema nilimkuta mwanaume na wake hawa wawili na mimi niliingia, lakini sikusema kwamba eti waache wanawake zako uwe na mimi. Sijui mnanielewa. Nimesema either nimkute na mke wake niwe naye huku anaendelea na mke wake, niyakubali hayo, ama mimi nishindwe niondoke. Vikinishinda nitafute mwanaume ambaye na yeye labda alikuwa na sekeseke lake ameachana naye kaanza kuwa na mimi, lakini sio mimi nimkute mwanaume na mtu wake na mke afu nimwambie hamwache mke wake niwe naye mimi. Nafsi inanisuta, siwezi. Tumeelewana? Kwa sababu leo unamwachisha mtu kwenye ndoa yake, hujui walivyoanzia, wametoka wapi, kesho anakuja na kukuta wewe, utajisikiaje? Eti dada wewe unaweza? Eh? Eti dada wewe unaweza? Eh?
Siwezi mimi nimesikia nimepata ka ujumbe kidogo tu.
We biharusi. Biharusi umepapata biharusi Kweli. Eti wewe unaweza kumwachisha mtu kwenye ndoa yake?
Hapana, hapana.
Haiwezekani. Kwanza hata watu walikuwa karibu lazima watakuona wewe una matatizo.
Yaani siwezi.
Wewe unajuaje watu walivyotoka?
Mimi hata mimi nilivyokuwa kwenye mahusiano, mwanaume wangu alikuwa yuko kwenye mtihani sana kwenye ndoa yake, lakini nilimwambia usimwache mke wako, endelea naye.
Kabisa.
Lakini mwanamke mmoja alikuja akaondoka bila kufukuzwa.
Hautakiwi. Akaondoka mwenyewe bila kufukuzwa, umeona?
Mpaka mwanaume akaamua kutangaza ndoa. Kitu kwenye mahusiano, mke wake bila ananielezea, namwambia hapana, usimwache, mimi niko tayari kuolewa mke wa pili.
Lakini usiulikubali. Wa pili, sawa?
Mwanaume anaweza kuambia uko tayari? Naambia kweli, uko tayari kweli?
Ndiyo, ipo hiyo.
Hivyo hivyo nakwambia hivyo. Mwisho wa siku yule mwanamke sasa yeye ndo ana mambo yake ya ajabu.
Sasa unajua kuna mtu mwingine. Ni kweli.
Mwisho wa siku kaona anajishtukia, akajiengua mwenyewe.
Yaani akaona bora atoke. Sasa unaona.
Katoka tena akablock kila kitu.
Umeona?
Yaani kaondoka yeye mwenyewe. Mwisho wa siku akamwambia nataka tu kuja kuchukua vitu vya ndani. Mwanaume akamwambia njoo chukue.
Njoo chukue.
Akaja na gari akabeba, mwanaume akamwambia
Sasa unajua, ngoja nikwambie kitu. Unajua kwenye maisha watu wamekremisha. Mtu anaweza akaja, umeona sasa yule mke wake aliondoka. Anaweza wewe tayari umeshakuwa naye. Ushaona mmefika hatua fulani. Baadaye anaweza akarudi akakwambia wewe umemwibia mke wake, mume wake.
umeona eh? Lakini nishakwambia mimi niko tayari kuolewa mke
Ndio iko hivyo yani. Yaani mimi nachuki, yani hamna kitu sipendi kama hicho eti nimwambie mtu kwenye mahusiano watu hawaelewi.
kwenye masuala ya mahusiano.
Yaani mtu anaangalia hiyo.
Sasa kama mtu amepitia anaelewa.
Kuna wengine wanaelewa Wengine hawaelewi. Hata umuelewesheje mtu hawezi kuelewa. Yaani kwenye mahusiano yako hivi sana.
Kuna wanaopitia pitia wanaelewa sana sana, lakini anayekurupukia
Yaani kwenye mahusiano iko hivi, aidha umkute mtu na mkewe na wewe ukubali uwe mke wa pili au uwe tu, unaelewa?
hata watatu.
Lakini uwepo lakini ukubali kila anachokwambia.
Uko wapi? Nimekupigia simu, nilikuwa maeneo haya hapo, niko kwa ESMA hapa, njoo.
Hata akikupigia simu akwambia niko na mke wangu, basi we baki. Lakini sio mtu anakwambia eti umemwachanisha mtu na mkewe.
Kwa unapata simu, niko hapa dukani.
Hapana, hakunaga hivyo.
Hapa shuka Afrika sana hapa. Ukishuka tu Afrika sana shuka upande.
Ndugu yangu, raha.